Asante sana Mike Njenga. God is good and all the time. Kwa sababu ya muda tumeweza kusimamisha speech from there, and I think the other speeches will be made maybe midway as the mass proceeds. But ninaona wenzangu wameniangalia sana nikiwa nimeketi kwa family, wanashindwa huyu jamaa anaketi kwa family kama nani, na ni vizuri nijieleze kidogo because I tried to explain yesterday a little bit, lakini kuna wale ambao pengine hamkuwa, ndio mwelewe kwa nini tumeketi hapo na kusupport familia. Niseme ya kwamba Mama Elachi ni mama ya wengi sana, na mmoja ambaye anachungwa na Mama Elachi ni mimi. Na nikasema jana na ninarudia kwamba that I didn't have an opportunity to grow with my, to be raised by my parents because they passed on when I was 7 years old. Na nikazunguka zunguka kidogo nikihustle katika hii maisha. Hata nimeona timu ya Gikomba ikiongozwa hapa na Mama Benta. Wakati mmoja mimi nilikuwa narokota pipa kule Gikomba wakati huo. Na Mama Elachi ni mama wa kanisa sana. Aliweza kunichukua wakati fulani na akanishikilia, akaniambia, kijana, ndio uweze pia kugrow kidogo, sasa mahali umefika, you now need to get a wife. Sasa when I needed somebody to take the place of a mother and take me to my in-laws na kusimama na mimi, because inafika kwamba sasa wewe kijana, mama yako yuko wapi? Mama Elachi ndiye alitokea, ndio nikawa adapted kwa hiyo family wakati huo. And all along she's also been helping us even when we did wedding, yeye ndiye alitushikilia na akahakikisha tuko pamoja katika hii safari. This journey ya my brother Elvis imetufunza maneno mengi sana.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema na kila wakati.
Haya, asanteni sana.
Wakristo wapenzi, karibuni kwenye nafasi sasa ya ibada takatifu ya misa ambapo tumeunganika kwa ajili ya kumwombea huyu ndugu yetu ambaye kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu amemuita kwake, na kuiombea familia na pia sisi wote kujiombea. Karibuni kwenye hii ibada takatifu ya misa, na tukiombwa kuwa na utulivu wakati wote wa ibada.